Serikali imetangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa mtu yeyote ambaye atasalimisha silaha anayoimiliki isivyo halali. Msamaha huo umetangazwa kupitia notice namba 537 ya tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa masharti kwamba usalimishaji wa silaha unaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2022 hadi tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na utafanyika katika vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa au vijiji na kwa mtendaji wa kata kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mtu yeyote atakayepatikana na silaha baada ya muda huo katika kipindi hiki cha msamaha kuisha atachukuliwa hatua za kisheria kama mhalifu, kama wahalifu wengine. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali litaendesha kampeni ya kitaifa inayolenga usalimishaji wa silaha haramu katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba. Kampeni hiyo ya uhamasishaji itafanyika pia kwenye ngazi ya mikoa, wilaya, kata na vijiji na mitaa, na itazishirikisha kamati za usalama ngazi ya mkoa na wilaya, taasisi za kidini, asasi za kiraia, vyombo vya habari, watendaji kata, watendaji wa vijiji na mitaa na wadau wengine. Kampeni hii ni fursa ya kuonesha mwendelezo wa dhamira ya Tanzania katika masuala ya amani na usalama barani Afrika, ikizingatiwa kuwa kwa sasa Tanzania ni mjumbe wa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu na nusu kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notice na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2021 jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na kukiuka sheria.